Msanii Harmonize amemsaluti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuandika baadhi ya mambo machache ambayo Rais Samia ameyagusa katika nyanja ya sanaa ikiwemo muziki, ambapo Harmonize ameandika kupitia Insta story yake, hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutengeneza ajira kila nyanja, ila kipekee nizungumzie sekta yangu ya muziki. Show zote asilimia 80 nowadays ni za serikali. Promoters wanaoandaa show ni wachache sana. Jinsi mama alivyoweka msisitizo kila linapofanyika tukio la serikali kuwepo na burudani, mpaka nao imezoeleka, imekuwa kawaida. Kila penye tukio la serikali lazima wasanii tuaminiwe na tuwepo tena, sio bure, tunalipwa. Chukua maua yako mama yangu. Kubwa zaidi, Mwenge umekuwa ni chachu ya vipato kwa wasanii wengi sana. Tanzania siku hizi wasanii wana shows kila wiki ambazo kiukweli zinasaidia kuendesha maisha. Na watazama kwa jicho la tatu waliotamani kupinga, ila mama ulichungulia mbali. Natamani Mwenge urasimishwe kwa festival ya taifa, sikukuu ya taifa inayofika wilaya moja baada ya nyingine. Nawaza tu wasanii watatengeneza kipato kiasi gani. Wananchi ajira zitakuwa nyingi kila unapolala na kusherekea zaidi mwenge wetu wa uhuru. Akamtagi Samia Suluhu Hassan alafu akaandika haushindwi. Maneno hayo yamesindikizwa na wimbo wake na nusu ambao aliwimba special kwa ajili ya wanawake na kusifia mtoto wa kike kwamba unapomuona mwanamke basi ujue huyo ni mtu na nusu. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo Harmonize ameandika kufuatia chachu ambayo Rais Samia amekuwa akiifanya. Kukiwa tu na matukio ya kiserikali basi kunakuwa kuna shavu kwa wasanii, ambapo yeye amempongeza Rais Samia kwa kufanya hivyo na kuendelea kufanya mambo mazuri zaidi. Sasa nini maoni yako kufuatia jambo hili ambalo Harmonize amelisema na kufuatia siku ya jana ametangaza kwamba anakuja na albamu yake kubwa? Je, unafikiri albamu hiyo inaweza kugusia mambo haya ambayo amezungumza? Mimi ni Latifa Leonard Kita, usiache kutufuatilia, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.